Hisi kwamba umekuwa rafiki yangu, dunia itakwenda kukufundisha tena, usije ukaja kuomba siku waje kukukamata. Mama sikia uko sijui share kamwagiwa si tindikali si kafanywaje. Sasa ndugu yangu, jiangalie uko kulanda kwako unakolanda pasipokuwa na msimamo kama mbwa kwa sababu bwanake landa tu hivyo hivyo, lakini asiyofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Yaani unazungumza kumwagiwa shehe tindikali? Mwanangu hiyo ndo I like mwanangu. Sasa shehe kajipendekeza na wanaume nao wakampendekeza. Kwa hiyo hapo mwanangu ndio ninapopenda. Kwa sababu hii serikali inajifanya na mkono mrefu. Unanifahamu? Na hapa sasa utakatwa ule mkono mrefu utakatwa. Kwa sababu mimi ndio ninachopenda hicho. Yaani hapo bwanangu alinifurahisha, wao nimfurahisha. He, yaani kama alikuwa anaweza kumuua, basi angemuua alafu munda mimi nikamzika. Yaani mimi nikamzika alafu kimya.
Nodi asiyosikia la mkuu, ndugu yangu, huvunjika guu. Mimi dada yako ni mwanamke, kila siku nikiongea na wewe huwa unanidharau kwa sababu ya huu mwanamke wangu, lakini utakuja kukutana na wanaume wenzio, rafiki yangu, watakunyoosha. Hizo ndevu zako hizo zitaanza kudanganya. Jiangalie, sina mengine.
Hebu nisikilize. Yaani kama unamtaka ule shehe, wewe nenda kamfuate, alafu kamtongoze kila kitu. Alafu kuhusu mahari, sijui kutoa maposa, sijui nini, yote niachie mimi. Unanifahamu? Yote niachie mimi. Kwa sababu unaona una kinyenye sana. Kama unamtaka ule shehe, wewe sema tu, wewe limekuuma nini kumwagiwa shehe tindikali? Wewe limekuuma nini? Ile kuuma sio nini? Kama unamtaka wewe nenda tu. Bwana namtaka sheha moja mitatu shehe nakutaka. Tena basi. Alafu mimi pale nitapeleka kono nini kila kitu ile. Itakuwa mambo mazuri bwana. Kama unamtaka sheha nenda kamtoke nini kamtongoze tu.
Wewe umekuwa angalia, ndugu yangu, unapokuendea sasa ni kubaya. Landa muda wowote unaotaka wewe, dhulula unavyojisikia, lakini natamani siku waje wakushike kwenye mikono yao. Mimi mwanamke unayenizalau, kuna vidume afu uko gerezani, cha kutoa unakijua.
Dunia hii bwana. Yaani tunamaliza serikali, unaona serikali.
Hawana utu binadamu.
Karibu shogangu.
Asante.
Za siku nyingi.
Nzuri sana, nimemkuta.
Salma hayupo, kasafiri leo ya tatu.
Maana muda mrefu sijaonana naye.
Okay, hayupo.
Haya, mimi nilipita hapa nje kumsalimia tu.
Eti nilisikia tetesi tetesi kwamba yule mume yule bwanako anabakabaka sijui anakaba, maana yule hajanieleza vizuri. Hebu nihadisie wewe.
Shoga yangu, haya maneno yana ukweli. Kwa macho yangu nimemshuhudia akiwa anamkaba mtu na panga. Ndio hivyo, nishakuambiwa mie nikabisha.
Kwenda
Hiyo siku ninajionea, sikuamini. Sina hamu naye tena yule bwana. Tena sio mwizi tu, jambazi.
hivi wewe una moyo. Mimi ningemwona mtu anakaba pale kweli, afu yule mpenzi wangu ningekuwa kwenye hali gani mie shoga yangu? Si ningezimia pale mie. La, tena una moyo mzito, mimi siwezi.
Na hata mwenyewe nilipomuuliza akakataa.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwa hiyo kwa shehe hajapelekwa habari kwamba
Yaani hapo sina hata uhakika bado kama zimefika au vipi, sijui.
basi haya, pole.
Ishapoa.
Haya, poa basi, mimi niko napeleka, si unajua niko kazini hapa.
Haya, poa.
Haya.
Tutaongea basi kwenye simu.
Haya, poa, nitakupigia.
Haya, poa, kwaheri.
Jamii imejaa giza, mbele giza, nyuma giza, mtaani kuna nuka kama yai viza. Wahalifu wamejaa kila mahali, mpaka sheha wetu kamwagiwa tindikali. Mambo siyo shwari, watu wanachinjana, watu wanagombana, wanazulumiana.
Okay, anti samani. Bei gani?
4,500.
4,500. Okay. Okay, samani anti. Kidogo, samani lakini.
Sinaenda kuleta change.
Hamna, tatuletea change, subiri tu. Samani kidogo, tunataka tukuulize kitu kidogo. Sisi ni maofisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, ondoa hofu. Kuna vitu tunahitaji utusaidie.
Kuna usalama kweli?
Sawa. Kuna usalama kama tulivyokuambia, sisi ni maofisa. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, tunahitaji kutusaidia baadhi ya mambo ili tuweze kufanikiwa. Moja, tulikusikia hapo na mdada yule alikuwa mnanong'ona nong'ona baadhi ya taarifa, na hizi ndo ambazo tulikuwa tunazitaka kuzijua kutokana na tumeambiwa kuna uhalifu hapa ambao umetokea katika sehemu yenu. Kwa hiyo tunahitaji msaada kwa kupitia lile ambalo tulikuwa tumelisikiliza. Kuwa mwazi, ondoa hofu, hivi ni vyombo vya dola. Kwa hiyo kuwa wazi kabisa juu ya
Huyo kaka yupo kweli. Huwa nasikia anakaba, anabaka watoto watu wazima. Kwa hiyo mimi nakuwa sifuatilii, lakini yupo. Yule ndio mpenzi wake.
Okay.
Sasa kwa kuwasaidia labda, kwa sababu mimi mengi siyajui, yeye ndo anayajua. Na hapo sasa inabidi tumpate yeye. Na tukimpata inabidi tufanye maarifa, sijui nitafanya vipi ili tumpate.
Okay. Unajua kutokana na mhalifu sasa hivi inavyoonekana si rahisi kupatikana, lakini imekuwa ni njia nyepesi sana. Kama ambapo msaada wako kutupa wewe, na sisi tutapata msaada mkubwa sana kwa yeye mhusika. Kwa hiyo vizuri tukikutana na yeye kwanza kabla hatujakutana na yeye mhalifu. Kwa hiyo msaada wetu sisi kwako kukutana na yeye yule shoga yako akatupa taarifa, tukajua tumefanya vipi, kwa sababu uzuri zaidi ambao tulichokuwa tumemsikia hata yeye anathibitisha kwa kweli mchumba wake ni mhalifu. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni njia nyepesi sana kuweza kutusaidia.
Sawa, nitawasaidia, lakini mimi sitaki kunuka ushahidi wenu.
Usiwe na wasiwasi kabisa, usiwe na wasiwasi.
Naogopa sana.
Usiwe na wasiwasi.
Si mnaniona?
Nyinyi ni raia wema. Kuwa huru, hilo halina tatizo kupitia kwako. Hilo tutalikabili sisi kama sisi, na wewe utakuwa uko katika njia ambayo ilikuwa sahihi. Tuondoe wasiwasi kwenye hilo. Tunachotaka ni msaada wako.
Sawa sawa, kama utanisaidia nitashukuru, kwa sababu mimi na familia nafanya kazi hapa na nipate chochote.
Ondoa wasiwasi. Ondoa wasiwasi na kuhakikishia hilo, ondoa wasiwasi kabisa, yani uko katika mikono salama.
Haya, sawa, mnashukuru.
Na tutashukuru.
Haya, karibuni.
Ni maumivu, matukio ya ajabu hayaishi. Ni maumivu, mtu tete polisi. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa.
Vijana wamekosa imani,
Unajua nini wangu?
Sijajua nini.
Ile siku leo naona kama iko sawa kwangu.
Kwa nini? Hujapata hela?
Eh, haipo sawa kabisa.
Ah.
Shuka. Oya. Valentine.
Come on. Jamii imejaa giza, mbele giza, nyuma giza, mtaani kuna nuka kama yaiviza. Wahalifu wamejaa kila mahali, mpaka sheha wetu kamwagiwa tindikali.
Sasa nisikilizeni. Sijui mnakaa hapo mnavuta masiara. Unajua sister mimi kanichamba. Mmenisikia? Mimi sister mimi kanichamba. Yaani kanichamba sasa muone nimetulia, nilivyochambwa. Nimetulia hadi nimekaa ni nasubiri mchambo.
Ha. Umechambwa umechanwa, usimuone.
Yaani kanichamba kanirarua kaniberuza huku kuliko samaki mwanae tu.
Oya, hebu msikize huyo. Wewe muone mzima anakuja kijiweni hapa anatuchanazia kwa makachambo na dada yake.
Sasa umechambwa umechanwa.
Sasa wewe unachambwa vipi na dada yako?
Sasa lakini kwenye mchambaji wake lakini kaongea kitu cha maana. Yaani ile pointi ya soka izungumza pale. Nimetulia nasikiliza pointi gani? Sasa akanambia hivi, sasa hivi pale mtaani pale pana wale machawa sijui manani wale ambao polisi jamii sijui askari jamii wale wametapakaa mtaa mzima, yani ukiacha zile nyumba zile pembeni pale pana askari jamii wamekaa wanatuzungumzia sisi tu, kila chocho, kila sehemu, kila pahali. Nikamwambia ah, sister nichambe vizuri. Umeona sasa? Akanambia na share tulivyoongea tindikali ya kisa ya polisi jamii. Sasa nikamwambia ah, kumbe sister umeongea cha point. Nikasema uongo, nije kwa wahuni nije wape huu mtonyo, tunapangaje?
ni maumivu mtaani, amani hakuna. Ni maumivu ndugu wanatekana. Ni maumivu matukio ya ajabu hayaishi. Ni maumivu mtu tete polisi. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa. Ah.